Kijana mwana wa Yakobo alijaliwa ndoto na Mungu wa mbinguni. Ndugu zake walimwonea wakamtupa shimoni, lakini Mungu alikuwa naye akamwokoa. Aliuzwa Misri kama mtumwa mgeni, lakini katika shida Mungu hakumwacha. Akapata kibali mbele ya Potiphar, alisimamia nyumba kwa hekima na kweli. Yusufu mpendwa, Mungu alikuwa naye katika shida zote, hakumwacha kamwe. Yusufu mpendwa, Mungu alikuwa naye, akamwinua juu, akamfanya mkuu. Alijaribiwa sana na mke wa Potiphar, lakini alikataa kusaliti imani. Akatupwa gerezani kwa kosa lisilokuwa lake, lakini Mungu alimpa tafsiri ya ndoto. Farao alipoona ndoto zake mbili, Yusufu akatafsiri kwa hekima ya Mungu. Akainuliwa na Farao kuwa mkuu wa nchi, akasimamia mavuno kwa miaka 7. Ndugu zake walipokuja kwa msaada Misri, Yusufu aliwasamehe, akawakumbatia. Upendo wa Mungu ulikuwa wazi kwa Yusufu mpendwa, aliyeshinda yote. Tuige mfano wake, tuwe na imani katika shida zote. Mungu yupo nasi. Tusamehe na kupenda kama Yusufu alivyofanya. Kwa upendo na imani tutainuliwa. Yusufu mpendwa, Mungu alikuwa naye katika shida zote, hakumwacha kamwe. Yusufu mpendwa, Mungu alikuwa naye, akamwinua juu, akamfanya mkuu.